Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla tuendelee, ningependa kujua mpenzi mtazamaji, kujua unatazama hii kanda kutoka eneo lipi humu nchini ama katika ulimwengu huu. Ikiwa ni katika taifa letu la Kenya, utaniandikia ni kaunti ipi. Ikiwa ni mataifa mengine pia unaweza kunielezea ni taifa lipi ambalo unatazama hii kanda kutoka. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Sijui ni siku gani chama cha ODM kitaaminika haswa katika siasa, maana wakati Raila Odinga alionekana kufanya kazi na rais wa sasa William Ruto, wengi walisema ya kwamba ikifika 2027 chama cha ODM na wafuasi wake wanaenda kuunga mkono Rais William Ruto. Lakini hizo zote ni historia na hesabu ambazo hazina msingi wowote. Na Rigathi Gachagua anaendelea kupokea wageni wengi zaidi ili kupambana na rais ikifika 2027 katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika humu nchini. Kuna sauti hapa niko nazo, ningependa kuziweka hewani. Tusikize, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua ili kujua msimamo wa chama cha ODM katika kanda hii. Naomba tu nafanya hii kanda chini ya dakika 10, nifuatilie usikie vile ninaenda moja kwa moja na penye ninamalizia. Kabla niweke hizo kanda za wana ODM ambao ni viongozi, usikie maneno sasa. Naomba ikiwa unatazama tupe a like. Naomba tu kwa unyenyekevu, sikulazimishi, ila tu ninakuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, tupe a like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, please subscribe kwa kubonyeza kidude kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozungumza katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sasa asante, karibu ili nikufahamishe zaidi. Naomba tusikize sauti ya gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, kisha baadaye nikirudi tutaendelea kwa mwingine. Tusikize.
So I am asking everybody, because the signs are that we are going to get it wrong again in 2027. We are getting wrong again in 2027. Kenya wanted change a long time ago, and we were told that until we had a proper constitutional basis for running our elections, we will never succeed. I am telling you, and I believe it, the country is so angry that when I hear people talking about the elections, I feel very annoyed because we are going to get it all wrong again. Yesterday, the High Court made a very important ruling saying that Kenya Kwanza is not the majority party. The majority party in parliament is Azimio. What the court said, the High Court said yesterday, is a confirmation that the election results that were announced in the last elections were not correct. That is the confirmation.
Sauti hiyo ni ya James Orengo ambaye ni mwandani wa rais wa Raila, sio rais wa Raila Odinga, kwa sababu alichaguliwa kupitia chama cha ODM na amekuwa akifanya siasa akiwa na Raila Odinga. Amesema ya kwamba Kenya wanted a change in this country long time ago, kumaanisha hawaendi kumuunga mkono William Ruto 2027. Na amesema ya kwamba ikiwa hatuwezi kujipanga sasa, ikifika 2027 we are going to get it wrong again like 2022. Na akamaliza akasema ya kwamba kura ama majibu ya kura ya mwaka 2022 wakati rais aliweza kutangazwa kuwa mshindi, kuwa rais katika taifa letu la Kenya, anadai kwamba majibu yale hayakuwa halali. Tusikize sauti ya gavana wa kaunti ya Kisii ambaye ni deputy party leader wa chama cha ODM. Leo walikuwa katika eneo la magharibi mwa Kenya. Tusikie vile amesema Governor Paul Simba Arati.
Sisi kama chama kubwa hatuwezi ingia katika chama ndogo. Mshaiona hii river Yala ikigeuka ikiingia kwa river nyingine hapa, ama bahari Hindi itoke ikuje ingie Lake Victoria? Hakuna. Kwa hivyo sisi kama ODM kuheshimika na tuwe na heshima na mtu yeyote, ndiposa atuongeleshe kwa heshima. Tuko na nyumba yetu ambayo ni ODM. Mtu yeyote, naongea juu ya Sifuna hapa, wacha niwaambie, Sifuna is our secretary general.
Na lazima aheshimiwe kivyovyote vile. Ukiona tumenyamaza, Sifuna anaongea sauti ya chama.
Amesema ya kwamba chama cha ODM hakiwezi ingizwa kwa chama kidogo. Ikumbuke kwamba ODM ilianza zamani za kale, zaidi ya miaka 20 sasa. Kuna vyama vingine ambavyo vinaongoza sasa hivi haviwezi kuungana na chama cha ODM, haiwezekani, ametangaza. Huyo ni deputy party leader wa chama cha ODM. Amemaliza akisema ya kwamba Edwin Sifuna chochote kile ambacho anazungumza ni sauti ya chama cha ODM. Tuulize swali. Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM anazungumza nini? Yeye kazi yake ni kusema ya kwamba uongozi wa Rais William Ruto sio mzuri kulingana na vile Sifuna anadai. Sasa amesema our deputy party leader amesema ya kwamba chochote ambacho Sifuna anasema ni cha ukweli na ni sauti ya chama. Tusikize mwingine wa mwisho, kisha baadaye nitakuwa naweka hayo yote kwa ujumla. Ambaye sasa ni msimamizi, yaani tuseme ya kwamba ni kaimu kiongozi wa chama cha ODM ambaye ni gavana katika kaunti ya Kisumu, Peter Professor Anyang' Nyong'o, naye tumsikize.
Sasa wewe unaanza leo kupinga Sifuna. Wewe ni nani? We in the party sourced Sifuna from his professional work to bring him to the party, and he has been doing an excellent job since then. Ama sivyo? So let us support him. We in the party support him. Let the people support him.
Naye amesema ya kwamba Sifuna chochote kile ambacho anazungumza must be respected. Huwezi kuja saa hii halafu uanze kutoa makosa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna yeye amekuwa aki criticize the government of the day. Kwa hivyo amesema chochote naye kile ambacho Sifuna anazungumza ni cha chama cha ODM. Now, I want to put this into perspective. Point number 1. Matamshi haya ya viongozi wa chama cha ODM yanamaanisha nini? Point number 1. Ikifika 2027, they are not going to support the re-election of President William Ruto. Hawaendi kuunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto vile wanazungumza na vile matamshi ya Orengo anazungumza. Ikiwa wanaenda kupata ushindi 2027, kwa sababu Kenya inataka mabadiliko, kumaanisha mabadiliko ni kumtoa rais 2027, wataungana na wengine, kumaanisha vile Rigathi Gachagua anaendelea kuunda kambi ya kisiasa ambayo inaenda kupinga rais wa sasa. Huenda sasa chama cha ODM, Raila Odinga na wafuasi wake wote kuungana pamoja. Wafuasi wa Martha Karua, muliona Rigathi Gachagua akiwa pamoja. Ukumbuke kwamba Martha Karua alikuwa running mate wa Raila Odinga, walikuwa pamoja na Rigathi Gachagua. Fred Matiang'i kupitia chama cha Jubilee, umeona Jeremiah Kioni amesema ya kwamba watashirikiana na Rigathi Gachagua. Eugene Wamalwa, uliona Rigathi Gachagua akiwa katika ufunguzi wa afisi za DAP Kenya, wakiwa pamoja, wako pamoja. Tuseme hao wote, Raila Odinga, umeona sauti vile wanaendelea kuzungumza pamoja. Kumaanisha nini? Hao wote wanaenda kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba wamepata na kubuni ushindi wa urais 2027. Number 2. Vile Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM anaendelea kupinga serikali na sera za rais kwa sasa, hayo yote ambayo anayazungumza ni sauti ya chama cha ODM. Yule ambaye anaenda kinyume na kupinga amepotea kwa sababu hajaona uongozi wa chama ukikosoa kile ambacho Edwin Sifuna anakizungumza. What do you think? ODM inaenda kuungana pamoja na kambi ya Rigathi Gachagua kuhakikisha ya kwamba wamebuni ama wamepata ushindi ikifika 2027.
Lakini hayo yote ni maoni yangu. Maoni yako ni yepi? Utatuandikia katika comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitu hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozungumza katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupia a like na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.